Lakini leo niseme Roho Mtakatifu amepita hapa. Sijui ni Mtume Muhammad, nitakuwa nimekosea sana. Sijui anaitwa nani amepita hapa. Kwa kweli ametuletea utulivu ambao hata leo dadangu Mariam leo amekuwa mtakatifu. Nafikiri aliyemvalisha ushungi aendelee kumvalisha. Mama zangu wawili wake wa marehemu mzee Kombe, mzee Shabani Sultani Kombe. Kama nilivyosema, ardhi ni kitu kidogo sana, tunachojali ni utu. Sasa katika kufuatilia kwetu sisi, mzee Shabani Salumu Kombe ameuza, mzee Shabani Sultani Kombe ameuza hivi viwanja mara 7. Ni tofauti na mama alivyosema ameuza viwanja mara 3. Dokumenti hizo hapo nyote mmeziona ambazo mtendaji wetu anazigawa. Bi Hadija Sarehe Mjude, bi mdogo ameuza kiwanja kimoja. Jumla ya pesa iliyouzwa viwanja vyote ni 6,100,000. Kati ya hivyo viwanja 8 vilivyouzwa, familia ya bi mkubwa wamepewa mgao wa shilingi 500,000. Mara ya kwanza walipeleka shilingi 150,000 kwa maelezo ya bi mdogo. Mara ya pili wakapeleka 150,000 kwa bi mdogo. Mara ya tatu wakapeleka 200,000. Jamani, wote tumesikia hapa. Kwa hiyo 150,000 jumlisha 150,000 jumlisha 200,000 ni shilingi ngapi? 500,000. Sasa hilo lote tuliache, tuseme kwamba mzee alikuwa anaumwa na nini, tuseme hizo milioni 5 zilimtibu mzee, si ndio? Maelekezo yangu, watu wote waliouziwa maeneo yao, kwa kuwa familia ilihusika kuuza na mzee wetu amefariki, nani, watu wote waliouziwa ili eneo watabaki kumiliki maeneo yao kama kawaida. Sawa? Mama tulia, mama tulia, umekula hela za watu bila utaratibu, tulia. Hawa waliouziwa maeneo inawezekana walifata utaratibu wa kufuata utaratibu, lakini lengo lao la kununua lilifuata utaratibu wote. Kuna hati ambazo zina makosa madogo madogo, inategemeana na nature iliyokuwepo hapa. Kwa hiyo maeneo yao yale naelekeza Machumu na Dadarea mwanani Shani, naomba muje kwa utaratibu wa hawa watu taka wawekewe mipaka yao, wapimiwe viwanja vyao, wapewe hati halali za kuweza kumiliki maeneo yao. Kwa maana hiyo viwanja vilivyopimwa hapa vilivyobaki viwili, kiwanja kimoja kina square mita 365 ambacho ndicho hiki hapa kilichokuwa na nyumba ya bi mkubwa, bi mdogo. Lakini kuna kiwanja cha pili ambacho kina square mita 465 ambacho kina utofauti wa square mita zaidi ya 100, ndo kikubwa kuliko chote. Kile kiwanja kikubwa anapewa familia, watoto wa marehemu wa bi mkubwa. Sawa, tumeelewana? Kwa sababu kile kiwanja wao kwenye mgao mliouza mali wao waliambulia shilingi 500,000 kati ya milioni 6. Kwa hiyo kiwanja kikubwa chenye square mita 465 wanapewa watoto wa marehemu ambao wapo wanne, ili wao wale wanne wanaweza kagawana kila kiwanja square mita 100. Wao ni maamuzi yao, wauze, wajenge, waishi. Kiwanja kidogo kwa heshima na utu, familia ya bi mdogo chenye square mita 365 naomba apewe bi mdogo ili aishe. Dada Mariamu alisema kuna mabati yao yameanguka na nyumba hiyo. La nyumba, njooni ofisini baada ya uchaguzi, tutalijadili mimi na nyie.